Isaiah 57 verse number 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Neno kufufua ndio neno revival. To revive the hearts of the humble or of the meek. So ule mstari unaongelea Mungu kuinua, kufufua au kurejesha walionyenyekea na waliotubu. Two things ndio scripture yetu ya msingi ya hizi siku mbili, lakini sitauongelea huo, nitauongelea siku ya kesho, na kesho tutakuwa na kinachoitwa spiritual impartation. Leo ni kujifunza, na nakusihi sana unielewe vizuri. Watu wengi hawawezi kutunza muujiza au wanayoyapata kwa Mungu kwa sababu hawana knowledge. The Bible does not say hawafunguliwi kwa sababu wachungaji hawawekei mkono. No, inasema wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Una mapepo kwa sababu hauna maarifa. Hauna hela kwa sababu hauna maarifa. Unadaiwa kwa sababu hauna maarifa. Unaumwa kwa sababu hauna maarifa. Kinachokufungua ni kupata knowledge. Usipopata knowledge, sisi unaotuona watumishi wachungaji tutakufanya wewe kuwa project yetu. Why? Mara zote utanihitaji mimi kukuombea ndio mambo yaende. Lakini ukipata maarifa, jambo kabla hujalipeleka kwa mtu yoyote kutafuta msaada, tayari unapakuanzia, una mtaji wa ile knowledge. Matthew chapter number 7 verse 24 to 27. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na wa 27. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu wa namna gani? Hebu nijibu, mtu wa namna gani?
Mwenye akili.
Mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maneno mawili usiyasahau kwenye ule mstari, mwenye akili na juu ya mwamba. Asiye na akili hajengi juu ya mwamba. Keep moving the next verse. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sema amen.
Amen.
And the next verse the Bible says, na kila asikiaye hayo maneno yangu. Oh, that's the first verse we read, verse 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu wa aina gani?
Pumbavu.
Mtu gani?
Pumbavu.
Sema kwa nguvu, sio tu siliko kwenye Biblia. Mtu gani?
Pumbavu.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Luke chapter number 6 verse 46 to 49. Ni mistari inayofanana, kabla sijasema mengi tuisome yote. Luke 6 verse 47. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Verse number 49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapokuja leo kuongelea spiritual revival, kitu ninachoongelea siku ya leo ni kukurudisha katika msingi wa maisha yako ya kiroho. Ukitaka kujua kwamba mimi niko stable, niko imara, sihitaji kukupiga wala kukutikisa wewe, napiga vinavyokushikilia. Ukitaka kujua kwamba huyo mtu yuko stable, Kagua msingi wa maisha yake ya kiroho ukoje. Ukitaka kujua uimara wa mtu ni kulingana na mikiki mikiki anayokutana nayo akabaki amesimama. Kadri watu wanavyokupiga vita ukabaki stable, hii inaonyesha kiroho ulipata msingi stable. Kadri unavyoonewa, unavyogandamizwa, unainukiwa, unasimangwa, lakini ukabaki umesimama, kwangu linaonyesha msingi wako ulikuwa very solid, ulikuwa na zege ya kutosha. Kwa tunaposema we are going into a spiritual revival, kabla hatujaenda kwenye revival tunayoitarajia, je, msingi wako tuukague, tuone una msingi wa aina gani? Biblia inasema msingi ukiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Ule mstari haukuongelei wewe, unaniongelea mimi mjenzi, mimi mchungaji, mtumishi wa Mungu, kwamba wewe umekuja kanisani kwangu, unataka nifanye kazi juu ya maisha yako, uweze kubarikiwa, upone ugonjwa, ufanikiwe, usonge mbele. Sasa mstari kwa lugha nyepesi mimi nitakwambia, utasema hivi, msingi wa huyo mshirika kama umeharibiwa, mimi mjenzi nitafanya nini? Kama msingi uliopewa wa kiroho ni mbovu, mimi nitafanya nini? Mimi ni mwenye haki, ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Sasa kama ulipata msingi mbovu, ulijengwa maisha yako ya kiroho juu ya mchanga, mimi sina lolote naloweza kusaidia. Actually, kadri inavyokupandisha viwango kiroho ndivyo anguko lako litakapokuwa kubwa sana. Why? Hukupewa msingi imara. So mimi sina kazi kubwa ya kufanya kama msingi wako ni mchanga. Ndio maana tukisema spiritual revival, lazima nirudi katika kukagua msingi kabla sijakupandisha viwango, kabla sijakuambia ubarikiwe, kabla hujaanza kusema na mimi nataka ninene kwa lugha, kabla hujasema na mimi nataka nitabiri, na mimi nataka nione rohoni, na wakamata wachawi na wapiga, kabla sijakupeleka katika kupiga wachawi na waganga, je, una msingi strong enough kukabiliana na nguvu za wachawi ndani ya mji? Msingi wa kiroho ulio strong una vitu gani? Wewe ukiniambia nataka nibarikiwe, nataka nikiwa katika kanisa hili nione vitu vikitokea, msingi wako uko strong kiasi gani? Tunakagua na vitu gani? Msingi ulio imara, cha kwanza, a strong spiritual foundation. Msingi imara wa kiroho unajengwa katika cha kwanza kinaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa nini?
Mara ya pili.
Mbona ujibu?
Kuzaliwa mara ya pili.
Tuna watu wengi wanaokuja katika makanisa yetu kwa sababu yana vibe, yana program nyingi endelevu zinazofurahisha. Sasa yule kama hujampa msingi unaojua kwamba kuna kuokoka, akatanguliza kwenda abroad, ule ni msingi mbovu. Msingi imara wa kiroho unaanza na kuzaliwa mara ya pili, uokovu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuwa na mahusiano binafsi na Kristo. Wewe kama wewe unajua I have a personal relationship with Christ. Ni kukana utu wa kale na kumvaa Kristo. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. So kama unakuja kanisani, unakuja kwenye ibada, unakuja kwenye maombezi, unatafuta unabii, kama msingi wako hauna Kristo ndani yake, ni msingi mbovu. Na kanisa ulilohamia bado kuhama kunaendelea, safari inaendelea. Baada ya muda mfupi utaona mbona sipati kile walichoniambia, utatafuta mchungaji mpya. Why? Msingi uliopewa hauna Kristo ndani yake. So cha kwanza, msingi ukague una Kristo ndani yake, ni kumkubali na kumpokea Kristo awe Mwokozi na Bwana wa maisha yako. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Tanipa mstari katika Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kuzaliwa mara ya pili ni kumjua Kristo zaidi unavyomjua mchungaji wako. Unaweza ukakutana na mtu akakuelezea Apostle Warren alivyo. Mnaona tukiwa vijana wakiwa wanafanya maigizo, wataigiza namna ninavyohubiri, namna ninavyoongea, meaning they have taken time to study me and to know me. Lakini unamjua Kristo, unaweza ukaigiza maisha ya Kristo. Kuzaliwa mara ya pili ni kumjua Kristo zaidi unavyomjua mchungaji wako. Kuzaliwa mara ya pili Ni kumpenda Kristo kuliko unavyopenda dhehebu lako. Sawa, ulizaliwa katika hiyo dini, ulizaliwa katika hilo dhehebu, lakini kama umpendi Kristo kuliko dhehebu lako, huna unakoenda kiroho, huwezi kuwa strong na huwezi kuwa na spiritual revival. Mimi nimezaliwa katika dini hii. Ni mara chache nasikia mtu akisema mimi ni Mkristo, siwezi kuhama dini kwa sababu mimi ni Mkristo. Atakwambia sihami dini ya baba yangu. Huo msingi nao ni mbovu. Unapaswa kuwa unasema mimi namjua Kristo, siyumbishwi na mtu. Lakini dhehebu, dini, kusema umezaliwa mara ya pili, ukisema mimi nimezaliwa mara ya pili, ni kuwa umeunganishwa sana na Kristo kuliko ulivyounganishwa na kanisa lako. Ni kumpenda Kristo kuliko unavyompenda nabii wako. Sasa ukitaka kuwa na msingi solid wa kiroho, mjue, mpende, jiunganishe na Kristo kuliko ulivyojiunganisha na makanisa yetu hayo unayoyaona. Vyote vitapita, Kristo hatapita.
Amen.
So you want spiritual revival? Kagua, je, nampenda Yesu kuliko ninavyopenda hili kanisa? Je, nampenda Kristo kuliko ninavyopenda huyo mchungaji? Je, namjua Kristo kuliko ninavyojua kanuni, ninavyojua taratibu za dini yangu? Ndio msingi strong. Na kama wewe ni mzazi, hii ndio injili unayopaswa kuwa unawafundisha watoto wako. Sio twende kwa nabii yule, twende kwa yule wa maombezi, twende kwa yule anayetabiri. Wanatabiri lakini wanawapa watoto wako Kristo. Huna urithi utakaowapa watoto wako wa kuwasaidia miaka 20, miaka 30 ijayo usipowapa Kristo.
Oh yes.
Mimi hapa nilipo siko na baba yangu wala mama yangu. Niko katika mji ambao wao hawajawahi kuishi. Kinachonifanya nisonge mbele, wakae waliko wakisema mtoto wetu anaendelea vyema, ni Kristo.
Oh yes.
So wewe watoto wako ukitaka waishi maisha mema, hakikisha unawafanya wamjue Kristo kuliko wanavyojua watumishi wa Mungu.
Amen.
Wampende Yesu kuliko wanavyopenda hilo kanisa na hiyo dini.
Oh yes.
Kuliko kuhangaika na kutangatanga, wanyweshe Kristo. Lakini ukiona unayumba kama mlevi mnywa mbege kutoka Marangu, msingi wako mbovu. Watumishi walikupa mbinu zao, walikufanya ukawatamani ukawapenda wao, hawakukupa Kristo. Ndio maana mtumishi akianguka wote mnayumba. Why? Hawakukupa Kristo. Huo msingi ni mbovu na utakusaidia katika maisha. Watumishi ni wanadamu kama nyie. Kesho atasikia kashfa mbaya juu yake. Kesho atampiga mke wake makofi. Utaze naendaje kwa mchungaji anayempiga mke wake? Ni mwanadamu kama wewe unavyomtwanga wa kwako, naye anaweza akampa wa kwake kofi. Anaweza akaishiwa akaja akakukopa asikulipe. Sasa kama wewe ulifanya mahusiano binafsi na mchungaji, utazunguka mji wote, yule mchungaji akanidhulumu na acha kanisa. Hakikisha kinachokupeleka ni Kristo, sio yule mchungaji.
Amen.
Na mnisikilize washirika wangu, kamwe usikopeshe mtumishi wa Mungu. Mnanisikia nyinyi? Mtamwacha Yesu bure.
Amen.
Usimkopeshe nani?
Mtumishi wa Mungu.
Usimkopeshe mtumishi wa Mungu. Ukisikia ni apostle, ni prophet, ni pastor, ni evangelist, ni teacher, usimkopeshe hela yako. Utalia na utaacha wokovu, utamwacha Kristo. Utakumbuka siku wakikupiga hiyo hela yako. Ndio utanielewa. Sawa? Mstari ule pale, give me the scripture. John chapter number 3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Haijalishi alikuwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka zote, watumishi wote ukipita pagumu na wapigia simu, dakika wameshakupokelea, ya oh dadi dadi baba, dakika na kupokelea. Kama hujazaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Hata kama una connection na watumishi wote wakubwa ndani ya nchi na nje, kama hauna uhusiano wa karibu na Yesu, huna unakoenda wewe, hujaokoka wewe, mbingu si yako. Kama hujazaliwa mara ya pili, haijalishi unatoa mbegu, unatoa sadaka, unatoa limbuko, sadaka ya shukrani, sadaka ya upendo, sadaka ya mchungaji kupendeza, zote toa. Kama hujazaliwa mara ya pili, hautauona ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Put back my scripture. Verse number 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu Kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Ile ni stori ya Yesu amekutana na Nikodemu tena usiku. Yesu mwenyewe anahubiri habari za kuzaliwa mara ya pili. Wewe mshirika unafuata mtumishi ambaye hawezi hata kukuambia kuna mbingu, kuna kuzaliwa mara ya pili. Yesu mwenyewe anahubiri habari za kuzaliwa mara ya pili. Ninyi mnataka injili za miujiza, magari, hela, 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 zinamwagika, zinamwagika nga mvua, zinamwagika kama mvua, zinamwagika, zinaingia fukoni, zinaingia fukoni, zinaingia. Wewe hao mnaona ndio watumishi safi. Yesu alisema kama hujazaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Zaliwa mara ya pili, okoka.
Amen.
Verse number 5 iko pale. Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Imeisha.
Amen.
Case closed. Because no matter the matter, even when it matters, if you're not born again, you're going nowhere. You're lost. Imagine kuwa kanisani tunasema tuwatafute waliopotea, na umepotea na uko ndani ya kanisa. You are lost inside church. Why? You've never given Christ your life. Na umekaa sijui miaka yote, umepiga pambio zote, umesema I receive, I receive. Umereceive nini? Every day I receive. Hujawahi kufanya maamuzi ukasema no, acha nimpe Yesu maisha yangu na mimi nizaliwe mara ya pili, niwe nafanya yote nayoyafanya ikiwa najua ninaye Yesu moyoni mwangu na Yesu yuko upande wangu. This is what gives you spiritual revival. Kwa wewe jiulize, nilipoingia kanisani, cha kwanza walichonipa ni nini? Walinipa vya kwao au walinipa Yesu? What were you given? Injili ya namna gani ulihubiriwa wewe? Kitu gani kilikuleta kanisani kwangu? Je, ulikuja kwa sababu umeona mtandaoni? Je, ulikuja kusikia unabii? Je, ulikuja kuona wanaoombewa au ulikuja ukiwa unamtaka Yesu? Ulifuata nini katika kanisa hili? What did you come for? Msingi ukiharibiwa, mwenye haki atafanyaje? Sasa mimi sina ninaweza kusaidia kama msingi wako hauna Kristo ndani yake. Mnisikilize wazazi, mnapokuwa mnaomba maombi na watoto wenu, acheni mambo ya I connect under the anointing of Father Major One, under the anointing of Chief Apostle, under the anointing of Pastor Warren. I cover myself by the blood of Jesus. Wachawi mkiruka juu ya hii paa, mtakutana na upanga wa Major, upanga wa chifu, upanga wa doctor. Gwa, unajifunika unalala. Na katoto nakaambia na wewe uombe hivyo hivyo, usisahau kuconnect. Na kenyewe kana connect. Kana connect wapi? Kabla huja connect kwa Warren, connect kwa Kristo.
Amen.
Kabla huja connect kwa Mtalemwa, connect kwa Kristo.
Amen.
Kabla huja connect kwa Meja, connect kwa Kristo.
Amen.
Yote tunayoyafanya tunayafanya kwa sababu gani? Sisi tumejiplug ndani ya Kristo, tumejichomeka mle ndani. Najua nimejizamisha ndani ya Kristo. Yeyote anayeniwinda anakutana na Kristo kwanza kabla hajakutana na mimi. Muwarudishe watoto wenu kwenye ile misingi. Wahubiri, turudi katika kuhubiri injili ya wokovu. Tuache mambo ya mipasho na stori na kufurahisha na kusisimua na kuamsha hisia za watu. Ni utapeli, hatuna mbingu tunayowapeleka. Na watumishi wengi wa Mungu mbinguni mtakuwa kuni nyie. Hapa duniani utakula hela zao, lakini mbinguni kuni. Na shetani atakuwasha moto. Maana atakuwa anasema ulikuwa unaitaga fire, acha nikuonyeshe fire ya kweli. Wewe
Powerful.
watu usipowapa Kristo hujawapa cha maana. Huwezi kuwa na msingi strong kama hauna Kristo ndani yake. Nimesema nikiwa nafundisha maneno haya, kagua msingi wako.
Oh yes.
Kilichonileta katika kanisa hili ni nini? Waliniambia nini? Wengi testimony zenu nikizisikia, nasikia testimony fulani aliniambia nije katika kanisa, ukaja. Lakini ulipokuja, did you receive Christ? Did you receive Christ? Sawa, nataka sana kuona na kuomba na mimi. Very good. Lakini kabla hujaja kwangu, Yesu ninayekuambia unamtaka? Do you want the Jesus that I present to you? Mimi sina injili nyingine, ni injili ya wokovu, ni injili ya Kristo.
Oh yes.
Na ubaya shetani alivyojinga pumbavu zake, anaweza akakupitisha katika ngazi zote za kanisa, ukajikuta umekuwa protocol, umekuwa asha, umekuwa kwenye Juda, umepanda, umefika ni kiongozi wa kanisa, unaweza ukafika mpaka kuwa mlawi, mpaka kuwa mchungaji, lakini msingi ndani ya dhehebu, ndani ya kanisa hili, hujawahi kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Na wewe ni mchungaji, una cheo. Sasa wale watu nawahubiria injili gani kama hauna Kristo? Saidie kumwambia jirani yako, katika msingi wako wa wokovu, msingi wako wa maisha ya kiroho, je, kuna Kristo?
Katika msingi wako wa wokovu, msingi wako wa maisha ya kiroho, Je, una Kristo?
Msifie Kristo kuliko unavyosifia kanisa lako. Msifie Kristo kuliko unavyosifia baba yako wa kiroho.
Oh yes.
Msifie Kristo kuliko unavyomsifia mama yako wa kiroho.
Oh yes.
Msifie Kristo kuliko unavyosifia connection ulizonazo.
Amen.
Wote tunaunganishwa na kitu kimoja, anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo vingine vitapita.
Oh yes.
Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni. Weka mkono wako kifuani. Moyoni mwangu, moyoni, nimempata. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, moyoni. Una uhakika moyoni yumo Yesu? Au yumo John, yuko Gregory, yuko kuna nani moyoni mwako?
Oh yes. Aha, aha.
Yuko Yesu.
Yupo Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Pray that little prayer. Wazazi mrudi kwenye misingi ya kufundisha watoto kuomba wao kama wao. Kabla hajaanza kubugia chakula kumeza, mwambie kaombe. Aombe asali ukiwa unaona hivi, let the baby, let the boy pray. Kabla hujampa kitu chochote kile. Luka 11 mstari wa kwanza, see what the Bible says. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Yesu aliomba. Who are you not to pray? Yaani wewe unatarajia uwekewe mkono upewe mafuta. Who are you not to pray if Jesus prayed? Nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe ni nani usiombe kama Yesu aliomba?
Wewe ni nani usiombe kama Yesu aliomba?
Wewe ni nani usiombe kama Meja wanu anaomba? Alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Mimi walimuona akiomba, na wao wakatamani wajifunze jinsi anavyoomba. Walimuona anafufua wafu akiponya viwete. Hawakumwambia Bwana, tupe power na sisi tukiweka mkono viwete wanyanyuke watembee. Walimwambia tufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wa kwake. Wewe unayetamani kuwa mtumishi kama Meja One, unatamani nini kwa Meja One? Wewe unayetaka kufanikiwa kiroho, kwa nini usiseme nifundishe niombe kama unavyoomba wewe? Wakristo wanaitaka kila kitu isipokuwa njia iletayo vitu vile. That is the worst part of the story. Wale wanafunzi wangemwambia Yesu, tupe upako Bwana, twende tunige mashetani. Walimwambia tufundishe kusali, teach us to pray. Wewe unapoenda kwa mtumishi wa Mungu unataka nini kwake? Mwambie teach me how to do this thing. Show me the way. Teach me how to pray. Imagine wewe umeokoka lakini watoto wako hata hawana mfano wa kuiga kutoka kwako, na yeye aombe, na yeye aseme, yani they can't see it. And you think you have a solid foundation? Unataka muujiza kwa Mungu huyo wa mbinguni? Mungu ninayemjua sio Asumani.
Oh yes.
Hali bagia, halagi dagaa.
Oh yes.
Anafuata utaratibu na kanuni zake.
Amen. Amen.
Pray that prayer, atakujibu.
Amen.
Vyote unavyoona hapo ulipofika, ulifika hapo kwa sababu ya maombi ulioomba, ulioombewa.
Oh yes.
Ukitaka kwenda level nyingine, pray a new prayer to go to a new placement.
Amen.
Na wewe uvuka hapo ulipo, you must pray a new prayer.
Amen.
Uende ngazi nyingine.
I receive.
Muache mambo ya kutaka kuombewa kila siku, na ninyi muombe.
Amen.
Kabla hujampigia mtumishi, mtumishi ndio moto unawaka. Have you prayed? Omba unachoweza, na mimi nianzie hapo.
Powerful.
Where you should pray your prayer, I'm praying my own. Mimi nimekuombea na wewe omba, mwambie jirani yako mdomo huu si kula tu, omba.
Omba.
The Bible says maisha ya mwanadamu yatashibishwa na maneno ya kinywa chake.
Oh yes.
Vyote unavyoviona viko maishani mwako, asilimia 95 ni wewe umevisema, katika kuvisema ukapewa.
Oh yes. Amen.
Asilimia 5 ni sisi tumesababisha, lakini 95 ni wewe.
Amen.
Biblia inasema Mungu akasikia malalamiko ya wana wa Israeli, akamwambia Musa, waambie kama nilivyosikia masikioni mwangu wakinena, ndivyo nitakavyowatendea. Mungu anasikia nini kutoka kwako? Manunguniko, malalamiko au prayer? Help me to tell your neighbor, go back to your prayer closet.
Go back to prayer closet.
Mwambie rudi magotini kaombe.
Rudi magotini ukaombe.
Biblia inasema Yesu aliomba, jasho likageuka kuwa kama damu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, he prayed. Wewe unataka uombe utoke na vipodozi vyote viko pale pale. Ndio maana uko kama ulivyo wewe. Ndio maana uko hivyo hivyo.
Oh yes.
You cannot pray and move anything in the spirit. You cannot.
Speak it, Apostle.
Unaomba kwa utaratibu, staarabu. Ya God Jesus, ya may you see me, may you do, unitendee Bwana, wakomeshe wale maadui zangu wakuone. Na hakuna linalosogea. Waovu wanapokuwa wanafanya vitu wanamaanisha.
Yes.
Wanaowaloga wanaloga kwa kumaanisha.
Oh yes.
Wanakunja sura, wanatamka, wanaruka, wanaimba, wananuiza, wanazunguka. Wewe uko kwenye prayer, umekaa shakaraba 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 shakaraba, umekaa hapo na unataka wachawi wasikunige wewe. Wewe ndio mwenye mauvimbe ya tumbo. You can't pray a prayer ukasema leo yayeyuke yatoke ndani yangu. You can't pray a serious prayer.
Oh yes.
Wewe ndio unayedaiwa, si mimi. Mimi sina deni. Lakini ukisema let us pray, huwezi kukoka ombo ukasema hili linaniga mimi niliombe. Unasubiria mtumishi atakapopita weke mkono, roho ya madeni toka toka toka. You can't pray your prayer. Na wanaokupiga wanakupiga kweli. Mnisikilize watu wangu, wanaowapiga wanawapiga kweli, hawana utani wala mzaha.
Oh yes.
Nimewahi kumwombea mtu mmoja Mererani pale, mpaka kobe akaruka kutoka kwenye pochi. Imagine anaenda kanisani na ana vitu vyake, hata nini anaenda navyo popote. Wewe you can't pray, unasubiria kuombewa na unataka Mungu akutendee. Ndio nataka ole. Unafikiri huyo mkaka unayemtaka ni wewe tu unamtaka? Muko kama sita, wote mnaleta prayer point ile ile, jina lile lile, na mkono ule ule ndio unabandikwa, mshindi ataonekana madhabahuni. Wote naweka kwa jina la Yesu. Atakayeomba tutamuona hapa, tuseme yeah, mshindi kapatikana. Helo unayoitafuta na wengine wanaitaka town hapa.
Oh yes.
Wote wanatumia mbinu, wanaloga. Kila mwezi unapokuwa unavuka kutoka uliopita uingie mpya, wanafanya vitu. Uona koroma. Krrr, kwika, krrr. God is not a God of jokers. Mwambie jirani yako.
God is not a God of jokers.
Mwambie pray the prayer
Pray the prayers
and God will answer you.
and God will answer you.
Pray once again and God will do it for you.
Pray once again. God will do it for you.
Pray about everything.
Pray about everything.
Pray as you plan and plan as you pray.
Pray as you plan and plan as you.
Kuliko kwenda kumsengenya mtu, nenda yaseme kwa Mungu. Mungu anayejua kubadilisha watu from within, abadilishe.
Oh yes.
Sio hata kama mnanielewa.
Tunakuelewa, Apostle.
Wathesalonike wa kwanza 5:17, Paulo akaandika akasema, pray without ceasing.
Oh yes.
Ombeni bila kukoma.
Amen.
Mtu akikutukana kabla hujaanza kushindana naye, liweke kwanza kwenye maombi, lishughulikie kimaombi kwanza.
Biblia inaongelea mtu mmoja anaitwa Hezekia, nabii, mtumishi wa Mungu, mfalme. Ametishiwa, ameandikiwa barua za vitisho. Akawaambia maaskari waliokuja naye, msubiri hapo, wait there, nawapa jibu. Akachukua ile barua akakimbia hekaluni, na Biblia inasema akaifungua mbele za Mungu, akamwambia Mungu wangu, ona vitisho hivi.
Oh yes.
Akatulia pale, maaskari wanasema huyo mkuu akitoka huko tuna plani ya kijeshi, tunajua tutakavyowasambaratisha. Akatulia mpaka aone Mungu wake anasema nini. Wewe mtu anakuinukia unaanza kuchuana na watu, kupigana ndondi. Ndio maana una maisha magumu, huwezi kupigana na kila mtu ukashinda.
Oh yes.
Utashinda kesho, kesho utashindwa. Lakini ukijua mambo yangu namwambia Mwokozi, uwe na uhakika utapata ushindi mara zote.
Amen.
Mungu anajua kunika mtu asiwepo wa kutetea.
Oh yes.
Mungu anajua kushusha wenye viburi.
Oh yes.
Mungu anajua kufuta wakuu juu ya uso wa nchi.
Oh yes.
Si kila unaloinukiwa unalosema lazima u exchange. Wengine nyamaza wakuone fala. Umetembea tu kimya, lakini unamwambia Mungu, umeyasikia walioyasema, umesikia huyu alichokitaja. Na Mungu mara zote atakuwa mwaminifu, atawaonyesha. Mungu anajua kuchapa pasiwepo ateteaye.
Oh yes. Aha.
Mimi nimemuona akichapa watesi wangu.
Oh yes.
Kusiwe na mtu anayeingilia kusema samee. Mungu akichapa hakuna anayetetea.
Amen.
So kabla hujainuka kushindana na watu, kaniambia hivi, nitamuonyesha na mimi ni kidume. Kidume. Nitamuonyesha mimi sizoeleki. Asinizoe mimi. Watakuloga, utakufa bure. Sema na Mungu juu ya mambo yako, whatever concerns you.
Oh yes.
Unatoka nyumbani unaenda kufanya biashara, pray as you move out. Mwambie Mungu ndio naenda hivyo. Mungu nione, unikumbuke. Mungu unifanikishe. Mwambie tena jirani yako, pray and God will do it for you.
Pray and God will do it for you.
So katika msingi wa wokovu au wa maisha ya kiroho uliopewa, je, baba yako huyu aliyekulea, aliyekufundisha maisha, alikufundisha kujiombea au amekufundisha kuja kwenye maombezi? Nisaidie kumuuliza jirani yako. Ulifundishwa kuomba au ulifundishwa kuja kwenye maombezi?
Ulifundishwa kuomba au ulifundishwa kuja kwenye maombezi?
Na akupe jibu.
Alifundishwa kuomba.
Wewe lile jibu ndilo linakuonyesha kiroho ukoje.
Yes.
Kama kukufundisha kuomba wewe kama wewe, alikupa msingi mbovu. Ndani ya hizi siku mbili, mwambie Mungu, natengeneza upya msingi wangu.
Amen.
Najenga upya msingi imara.
Amen.
I will pray my prayer. Ni uwe na shuhuda ambazo unajua hichi nimekipata kwa sababu naliomba.
Oh yes.
Hana akasema nimempata mtoto Samueli, lakini it was a result of my prayer. Niliomba maombi Mungu akanisikia. Lakini wewe vitu vinatokea kibahati mbaya tu. Hey, imagine nifika hapa niseme mi sikujua, nilijikuta tu mimi ni pastor. I prayed. Nisiwadanganye. I prayed the prayer.
Oh yes.
Leo mama ndio umejua leo siri. I prayed. Haikutokea bahati mbaya. Sasa naona mtesi na mtu anakuone, muombee prayer, pray a prayer, God answers prayer.
Powerful prayer. Amen.
Unaumwa magonjwa, weka mkono wewe kama wewe, mwambie Mungu, under the anointing of my father Major, naondoa huu uvimbe na usindikiza.
Oh yes. Oh yes.
Kuna kaza utakaoipate kiulaini mpaka ihusike roho ya nguvu ya kiroho. Na ile nguvu ya kiroho tunaipata kimaombi.
Oh yes. Oh yes.
Watu wa kuona huna madhara, we ni mpole mstaarabu, lakini ukiingia kwenye chumba cha maombi, na kanyaga, na seta, nafuta, nafukuza, naondoa, napeperusha, napoteza.
Aha. Yes.
Ukimaliza kusema amen, ukija uwe mpole kuliko wote, shalom.
Amen. Mm-hmm.
Lakini unataka kutumia nguvu ya msuli. But if you pray, utawapita waliokutangulia. Ni testimony yangu.
Oh yes.
If you pray, utakuwa mahali walikosema hutakaa ukae.
Amen.
If you pray, utapata vitu ambavyo walisema hutakaa upate.
Oh yes. I receive it.
If you pray, utamiliki vitu ambavyo watarajii umiliki.
Oh yes. I receive it.
If you pray, you'll get your miracle in time.
Oh yes.
If you pray, God will answer your prayer.
I receive it. Oh yes. I receive.
Pray, pray that prayer. Pray, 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 pray.
Amen.
If you pray.
Yes.
I will pray.
Usikubaliane na watumishi wanaokurahisishia kila kitu.
Yes.
Hawataki uombe, wanataka wakuombee. Kuna wakati wa kuombea na kuna wakati wa kuomba. Wewe kama wewe, umwambie mtumishi, get out of the way. I know where it pains most.
Oh yes.
Mwambie mtumishi, usiponiombea mimi nitaomba.
Oh yes.
Wewe usipofunga mimi nitafunga.
Oh yes.
Wewe usipotamka mimi nitatamka. Wewe usipotabiri mimi nitajitabiria kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Kuna watu wengi wanakupiga kwa maneno mabaya, wanatamani udhalilike waibike.
Yes.
Usikubaliane nao. Tumia kinywa chako, badilisha matamshi yao, badilisha kauli zao, badilisha mipango yao, badilisha ujanja wao.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Tangaza kwa kinywa chako, nitakuwa juu tu, sitakuwa mkia kamwe.
Oh yes. I receive it. Oh yes.
Watoto wangu watasoma, familia yangu itafanikiwa, nitamiliki na kutawala, biashara zinaongezeka, ninasonga mbele mimi kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive it.
Sema amen.
Amen.
Pray that prayer.
Amen.
Go back to the right foundation. Yesu akawachapa viboko wote aliowakuta kanisani Jumapili. Viboko. Akasimama madhabahuni pale akasema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Oh yes.
Meaning mkiingia kanisani si wakati wa hao mambo. Oh, ona kanywele. Hii, mbona sijakuona? Ukiingia tu kanisani, cha kwanza rasha kubahazu.
Oh yes.
Meselebre tuvasheka.
Oh yes.
Watu wakuone huko bizo unatembea huku na huku, unasema na Mwokozi.
Yes.
Hatuji kanisani kutembeleana, hatuji kanisani kuonyesha nywele, hatuji kanisani kuonyesha suti.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tunakuja kusema na Mungu.
Amen.
Sina muda wa kupiga story na wewe, nimekuja kupiga story na aliyeniumba. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti chako, anza kunena rakadagadagada shakarabazabarabado izoveterigazaba shakosekerigadaba.
Oh yes. Aha. Oh yes. Oh yes.
Yesu mwana wa Daudi, katika ibada hii usinipite, katika ibada hii usiniache, katika ibada hii usinipungukie, katika ibada hii niguse, katika ibada hii nibadilike, katika ibada hii uniponye, katika ibada hii nibarikiwe kwa jina la Yesu. Rakatabashaka. That is how we do it.
Oh yes.
Unakuja unakuwa unasema mchungaji amechelewa. Really? Kana kwamba unamwomba mchungaji. Hauna kinywa cha kuomba wewe? Hawa wachungaji wanatuchelewesha. Mimi sijakuchelewesha. Kabla hujaja Mungu alikuwepo akikusubiri.
Yes.
Tutakutana church. Yaani unampa mtu appointment mkutane kanisani. Mkutane church mpige story. Eish. Vipi nyie? Mlipewa msingi wa namna gani nyie? What foundation were you given? Go, mwambie jirani yako, go back to the right foundation.
Go back to the right foundation.
Tumia kinywa chako kupangilia maisha yako.
Tumia kinywa chako kupangilia maisha yako.
Tumia kinywa chako kusawazisha maisha yako.
Tumia kinywa chako kusawazisha maisha yako.
Tumia kinywa chako kuleta mipenyo unayohitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Tumia kinywa chako kuleta mipenyo unayohitaji kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi yako mazuri.
Hallelujah. Jesus.
Yaani mimi natamani nikiingia humu kanisani nikute watu ambao hawajali praise team wanaimba waimbi, but they are busy risha katuse livraji maseka, wanaomba wanamwambia Mungu, I'm here today, I'm here.
Yes.
Wengine ukiwapita mimi usinipite, wengine ukiwacha mimi usiniache, risho katala. Watu waseme wakitaka kukuelezea waseme yule mdada anaenenaga sana kwa ndimi. Wasiwe wanajua jina lako, waseme yule yule mwana maombi, yule anayeombaombaga sana maombi, yule anayenena kila wakati.
Yes.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu mimi wa uzima wa milele. E wa uzima, e wa uzima. Punga mkono wako nione. E wa uzima. Yesu wa uzima, ah. Yesu wa uzima, ah. Yesu wa upendo mwingi. Yesu anayebariki, Yesu anayeinua. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu wa uzima, ah. Wa uzima, Yesu wa uzima, ah. Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, ah. Yesu wa uzima. Hallelujah.
Haleluya.
Yeah.
Yesu ni wangu mimi, mimi hapa.
Yesu ni wangu.
Ifike wakati useme Yesu ni wangu, kilichonileta kanisani kwa sababu ya Yesu wangu. Kwa hiyo msinisumbue, nasema na Yesu wangu.
Yes. Wangu. Amen. Oh yes.
Ya tatu, ukitaka kukagua msingi wako wa kiroho ni mwema au ni mbovu, inapaswa kuwa katika maisha yako ya kiroho ulijazwa Roho Mtakatifu. Yeah. Msingi wa kiroho, cha kwanza unazaliwa mara ya pili. Cha pili unafundishwa na unafanya kinachoitwa kuomba. Na cha tatu kuna kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Umekaa kwenye wokovu na mwaka moja, mbili, tatu, hujawahi kujazwa and you think you have a solid spiritual life. Watu wakianza kunena uona kodoa kodoa tu macho kama mjusi hivi, na unafikiri una kiroho stable. Ile ni lugha ya rohoni. Katika ulimwengu wa roho sisi hatuvielewi kwa akili yetu, lakini rohoni vinaeleweka. Umekaa kanisani una miaka 2, 3, 4, 5, 6, hujajazwa Roho Mtakatifu and you think you're solid. Ona wanavyoniangalia, namaanisha it. I mean it.
Yes.
Ndio maana nimeanza na point ya kuomba kabla sijaja kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Meaning you can pray and you get filled. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu kiroho, you're so weak. You're so, so weak. Nimewahi kumwombea mdada hapa katika kuomba kwenda yaka switch gear ya mapepo na yenyewe yakaanza kunena rakashokopa kayako kura kata. Wewe nafikiri yale anaongea tu ni maneno, ni mapanga anarusha rohoni. Kwa hiyo wewe kama hujajazwa unafikiri anaongea, mwacha aongee tu. Anafanya declarations in the spirit, anaamuru mapepo na majini yatande nyumba, anaita ulinzi, anaongeza jeshi lipige vita pale. Lakini wewe uko tu, Yesu wangu, Yesu nitendee. Yule mwenzie ameswitch gear. Tunapokuwa tunaomba ukiona tumeswitch ile gear ujue hatuongei na mwanadamu. Ile lugha ni ya kimbingu, inaeleweka na malaika na Mungu peke yake.
Oh yes.
Unatoa ufahamu wako, unaanza kusema na viumbe vya rohoni. So kama hujajazwa Roho Mtakatifu, you're so weak spiritually.
Jesus.
Mbona hapo mnaniangalia mko wengi sana? Unikumbuke Yesu unapowazuru wengine naomba. Yaani unapokuwa na maombi mazito, Biblia inasema anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unapokuwa na mambo yamekulemea, yamekuzidi nguvu, unaombaje? Kuna mambo hatuwezi kuyatamka kwa vinywa vyetu hivi.
Yes.
Ni magumu, ni mazito, yanakutoa machozi. Huna hata la kusema. The only thing you can do is hashekaya sakatai deseleba dubra shikiligragozuya puresha. Kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuna watu hawaelewi maumivu yako, hawatakuhurumia kamwe. Kwa hiyo huwezi kusema njooni tuombe wote, tuombee matatizo haya. Uli Mungu wangu. Unapomaliza kuyaomba wanasambaza story. Katika mazingira kama hayo, sema na Mungu kwa lugha isiyojulikana na mwanadamu.
Oh yes.
Mungu, nakuja kwako kuomba leo, risheke prosiada. Lakini Mungu anasikia kwa siri na anatenda, wanaona tu matokeo.
Oh yes. Amen.
It is a spiritual language ambayo kama aliyekupa msingi wa kiroho hakukufundisha na kuombea uende level ya kujaa roho, wewe ni kazi yangu weekend hii, maana unapaswa kujazwa.
Amen. Amen.
Usiridhike na Ukristo usio na ujazo wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
You are halfway and in the spirit you're so weak. Yaani usiridhike kwamba mimi madam naenda kanisani, wakisema tusali tunaweza kusali.
Oh yes.
No, kuna level nyingine unaweza kwenda, unaweza kupanda. It is there and it is very possible.